Mtazamaji, wanaharakati sasa wanasema kwamba sharti wananchi wahusishwe kikamilifu katika mpango wa ubinafsishaji wa mashirika ya umma ilivyopendekezwa na serikali. Na wakiongea katika kikao cha kukusanya maoni ya raia kuhusu mwelekeo wa taifa kilichoandaliwa na uongozi wa Bunge la Mwananchi, baadhi ya wananchi walisema licha ya kuwa ubinafsishaji wa mashirika ya umma ni njia mojawapo ya kuboresha huduma kwa umma, kuna baadhi ya asasi za umma hazifai kabisa kutajwa katika orodha ya ubinafsishaji ikizingatiwa kuwa ni turathi za kitaifa. Walitoa mfano wa jumba la mikutano la kimataifa la KICC wanalosema ni nguzo muhimu ya sura ya jiji la Nairobi na kamwe halifai kumilikiwa kibinafsi. Kumekuwa na mjadala mrefu kuhusu pendekezo la kubinafsisha jumba hilo, huku halmashauri simamizi ya KICC ikipigwa kurunzi baada ya Rais Ruto kudai kuwa jumba hilo hupata shilingi milioni 30 pekee kwa mwaka.
And what is my worry and concern, and what I'm selling to you, my brothers and sisters here in Kikao, is that